Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu tena siku ya leo kwa ajili ya neema yake na kibali chake ambayo amenipa. Siku ya leo niweze kusimama mbele zake na mbele za watu wake niweze kutoa ujumbe huu ambao Mungu amenipa. Kabla sijaenda kuingia kwenye ujumbe, ningependa kushukuru na kusalimu watu wafuatao. Penda kumshukuru na kusalimu babangu wa kiroho Askofu Akem Akims akiwa mji wa Mererani, Simanjiro, mkoa wa Manyara, kanisa la CAG Calvary Assembly of God, napatikana hapo Mererani. Pia napenda kumshukuru askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dazan Haule Maboya, sema barikiwe sana mahali popote ulipo. Napenda kumshukuru mtumishi wa Mungu Lazaro Witt akiwa anapatikana Arusha, mtumishi ambao niko naye kihuduma, ndio msaidizi wangu. Barikiwe sana, Mungu akuinue. Wewe unayenifuatilia na wale wote ambao mmekuwa mkinifuatilia katika ujumbe nyingi ambazo nimekuwa nikitoa, sema barikiwe sana. Awashukuru wote, Mungu wa mbingu na nchi awabariki, ambao wako nchi za Kenya, Warabuni, Zambia, Nizoena, Italia, Amerika na nchi zingine. Penda kuwashukuru pia Watanzania wote ambao mmekuwa mkinifuatilia katika ujumbe nyingi ambazo nimekuwa nikitoa. Watanzania wote mbalimbali kwenye mikoa zote, barikiwe sana na Mungu. Na washukuru wale wote ambao mmekuwa mkitoa mchango wenu kwa ajili ya huduma hii, kazi ya Mungu inaendelea inaifanyika. Barikiwe sana Mungu wa mbingu na nchi. Maroko Tulo Muhombo, barikiwe sana, na mwanangu Nikodemu, barikiwe sana ukiwa Zambia mahali popote, barikiwe sana wote, mbarikiwe na wale wengine ambao mmetoa, naweza kawa sija kutaja jina lako, wote mbarikiwe na mbingu, na Mungu wa mbingu na nchi aweze kuwabariki. Penda niende nikaingie katika ujumbe siku ya leo. Wale wote ambao mmekuwa mkinifuatilia, kuna ujumbe nyingi ambazo nimeshaitoa na bado vinaendelea kutolewa kadiri Mungu anapozidi kuachilia. Siku ya leo, kwa wale ambao mmefuatilia zile wiki zilizopita, kuna ujumbe kuhusu dunia. Na hata siku ya leo Mungu amenipa hiyo ujumbe pia kuhusu dunia. Tuko katika nyakati za mwisho. Tuko katika nyakati za mwisho. Sa mambo ambayo vinaenda kutokea katika dunia hii, tuko kwenye wakati mgumu. Tuko kwenye wakati mgumu. Nilikuwa nimeona dunia ilikuwa mweusi, ilikuwa mawimbi, ilikuwa ni nyingi, matetemeko, mambo kama hayo, ilikuwa viko vingi, ilikuwa, lakini giza ndio ilikuwa ilitawala sana, lakini ilikuwa inayumba. Ilikuwa ile giza wakati imefunika dunia ilikuwa inayumba. Sasa ndipo Mungu kaniambia niweze kuitoa ujumbe siku ya leo, niwaambie kwamba dunia imeshaharibika. Dunia imeshaharibika na Mungu anaenda kuadhibu dunia. Mungu anaenda kuadhibu dunia. Mungu anaenda kuadhibu dunia. Tuangalie kitabu cha Isaya sura ile ya 24 mstari ile ya 19 na kuendelea, nasema dunia kufunjika inafunjika sana. Dunia kupasuka imepasuka sana. Dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mazigo wa dhambi, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Tena itakuwa katika siku hizo, katika siku hiyo Bwana ataliadhibu jeshi la mahali palipo juu katika mahali palipo juu, na wafalme wa dunia katika dunia, nao watakusanywa pamoja kama vile wakusanywavo wafungwa katika shimo, nao watafungwa katika gereza. Na baada ya muda ya siku nyingi wataajiliwa, ndipo mwezi Utahayari na jua litaona hayo, kwa kuwa Bwana wa majeshi atatawala katika milima wa Sayuni na katika Yerusalemu na mbele ya wasee wake kwa utukufu. Hapa neno la Mungu linazungumzia hayo kwamba dunia imelewa, dunia inayumbayumba, dunia yuko kwenye mahali pabaya. Sasa ufanyaje wewe mtu wa Mungu unayenitazama? Uwe makini, maana dunia inaenda kupigwa, dunia inaenda kupigwa, dunia inaenda kupigwa. Na hiyo giza sio kama giza unapofahamu, kuna mambo mazito ambayo itawachanganya watu. Giza linawachanganya watu inapoingia. Giza linapoingia inawachanganyaga watu. Sasa kuna mambo mabaya yataenda kuitokea, maana ni wakati ambayo Mungu anaenda kuadhibu dunia. Na pale Mungu alikuwa ananiambia kwamba ninaenda kupiga dunia. Ninaenda kupiga dunia. Utaanza kusikia mataifa wataanza kupigana. Utaanza kuona wafalme wataanza kupigana, wafalme wa nchi mbalimbali. Utaanza kusikia matetemeko, maanguko, vitu vingi, watu wataanza kupata ajali nchi zingine, watu wengine utaanza kuwaona wakifa kwa njia za hatari, kwa njia za aina mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu saa ambayo Bwana anaenda kuadhibu dunia kwa sababu ya maovu yao, kwa sababu ya dhambi zao. Mungu anaenda kuadhibu dunia. Wewe unayenitazama, unayenisikiliza, Mungu anaenda kuadhibu dunia. Dunia ndio hii ambao wote tupo. Lakini sasa tutafanyaje? Tutaenda wapi? Kinachotakiwa wewe unayemjua Mungu ni kumkimbilia Mungu, maana dunia viko kwenye hatari, viko kwenye mahali pabaya. Dunia inaenda kupigwa, maugonjwa vingine vitaenda kuingia katika dunia, na wafalme watakusanywa, maana ufahamu zao, nguvu zao, akili zao vitaishia mwisho kutokana na mapigo kama hayo, kutokana na hiyo fimbo ya Mungu ambayo itaenda kushuka katika dunia hii. Niliona giza ambalo lilikuwa linayumba, giza lilikuwa linayumba katika dunia, yani hilo giza lilikuwa sio kawaida. Lakini pale napoonyeshwa ile giza, Mungu ananiambia sio giza kama giza unapojua, yani kuna mambo mazito ambayo Mungu ataenda kuachilia, mambo mabaya ambayo watu hawataweza kuitatua. Maana katika giza unaweza ukaona giza, lakini hutaweza, giza likikufunika huwezi kuona chochote. Ukipigwa huwezi kuona atakaye ambaye anayekupiga. Na ndivyo mambo ambayo vinaenda kutokea katika dunia hii. Mambo ambayo inaenda kutokea. Sikiliza ujumbe huu wewe ambayo uko unayenisikia, kama uko hai, una sikio, unasikia ujumbe huu, jirekebishe na Mungu. Mungu anaposema hayo, anawaambia watu wake ili wajitengeneze na Mungu. Mungu anaposema ujumbe kama hizi, sio kwamba nasema ili tu usikilize, inatakiwa uchukue hatua ili uweze kujirekebisha na Mungu, maana Mungu, ili wakati Mungu anapoenda kuipiga dunia, wewe uweze kujificha katika mkono wa Mungu aliye hai. Sikiliza ujumbe huu, jirekebishe. Wala ambao unasikiliza ujumbe huu, jirekebishe. Acha kuwa na moyo mgumu. Jirekebishe na Mungu. Tengeneza njia zako na Mungu. Tengeneza mambo yako na Mungu. Tengeneza mambo yako na Mungu kabla ya hasira ya Mungu, hiyo kipigo ambayo Mungu anaenda kuipiga dunia haijafika. Mwenye sikio nasikie ujumbe huu ambao Mungu ayambia dunia hii katika jina la Yesu Kristo. Amen.